Mtafute deputy ZCO yuko hapo, kwamba kwa nini unazuia watu ambao wanakuja kwa amani mahakamani? Hii ni sehemu ya wazi, hii ndio maana inaitwa mahakama ya wazi. Hiki sio kituo cha polisi, hakuna jambo la siri hapa. Ndio maana kesi inasikilizwa tukiwa kwenye ukumbi hapa, si ndio? Hizi hapa wana control, hii mahakama inapaswa kuwa sehemu huru ambayo tukiwa hapa tujisikie tuko huru. Lakini hapa sasa inaonekana kama tuko kituo cha polisi, na hii ni mahakama kuu ya Tanzania. Kwa tumewaita tuwaambie hili, mtusaidie kujulisha umma. Tuta struggle, tutaenda kwa viongozi wa mahakama tujue msimamo wao. Kama polisi wataendelea namna hii, sisi tutamwambia mwenyekiti wetu na yeye ata address majaji. Wasipotusikiliza tutawaachia hii kesi waiendeshe wao wenyewe, wajazane humo wao wenyewe. Lakini tutaenda kwa umma kueleza kinachoendelea hapa. Kwa hiyo hilo ndio tumetaka tuzungumze na nyie kwa asubuhi. Asanteni sana. Yaani ni polisi wamejaa na watu walioletwa na polisi. Polisi wameleta watu wao. Hii nchi gani? Yaani ni nchi ya aina gani? Yaani ujinga ambao hata haupo, yaani hata kwenye mataifa ambayo yaani si nchi gani? Yaani polisi wanafanya uhuni. What country is this? What kind of a country is this? Eh? Yaani wamekamata mtu, wamemshtaki kwa kesi mbaya kubwa, alafu wanazuia hata watu kuja kwenye kesi. Wanataka wao wenyewe ndio wajae. How?
Tusikilize.
Yaani wanazuiaje watu wewe? Wao ndio wana interest namba moja. Alafu wanaleta watu wa polisi kuja humu. Kwa nini? Yaani hii ni nini? Yaani wanazuiaje watu wewe? Wao ndio wana interest namba moja. Alafu wanaleta watu wa polisi kuja humu. Kwa nini? Yaani hii ni nini?